Bana, it's been a while, it's been long time. Imekuwa muda mrefu sana sana sana.
Yeah, sure.
Ni aje?
Good, good, I see.
Uko poa mzee wangu?
Niko fresh kabisa.
Mwaka umeanza na vitu vinafunguka.
Kabisa kabisa.
Hii ngoma inakukumbusha nini first of all, Hauzimi?
Inanikumbusha vitu vingi, inanikumbusha, naweza kusema ni ngoma ambayo imenitambulisha vizuri.
Yeah.
Naweza nisema ngoma ambayo imenifanya au imefanya Watanzania wamjue Benson ni nani na anafanya nini kwenye game.
Oh yeah.
Yeah, sure.
Hivi hizo sauti ambazo zinasikika kwa chini hapo ni sauti za nani hizo za kike?
Hapana, huyo ni Marisa.
Alisa ndo alipiga zile back vocal na nini?
Marisa. Yeah.
Inakukumbusha kwamba ilikutambulisha vizuri kwenye game na Watanzania wakakufahamu. Kitu gani ambacho kilikukwamisha sasa from there watu wakawa hawasikii kile ambacho walikuwa wanakisikia kwenye Hauzimi, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana, and then from there hakukuwa na ngoma ambayo ilikuja kuizidi Hauzimi?
Nafikiri changamoto za mziki wenyewe na maisha. Unajua mziki sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa sana. So inabidi uwekezaji wa sasa na ule uwekezaji wa zamani ni tofauti.
Yeah.
So nafikiri nilikuwa peke yangu au nilikuwa mwenyewe, ndio maana sikuweza kuweza kupush kama ambavyo ilikuwa napaswa ni push, kama ambavyo ilikuwa imepushiwa Hauzimi na ikafika kwa watu wengi na watu wakaifahamu.
Lakini ulikuwa by that time ulikuwa THT, right?
Yeah, sure.
Na ilikuwa inasemekana kwamba hii ngoma aliandika Jay Melody na ilitakiwa aimbe yeye, ilikuwa ni ngoma yake, lakini badala yake akakubless wewe kama mshikaji wake.
Hapana.
Lakini ndio utanijibu hapo leo. Lakini baadaye ngoma ilivyotoka ikawa ni hit song, na ndio maana hata kuna kipindi watu walikuwa wanamsumbua sana Jay Melody kuona kwamba like okay, Jay Melody Benson alikuwa ni mwanao, alikuwa ni mshikaji wako, lakini mbona wewe tunaona unaondoka lakini mwenzio yuko chini na haumshiki mkono.
Okay.
Ukweli kuhusiana na hilo uko vipi?
Hapana, hii ngoma ilikuwa ni ya kwangu. Alafu nikisema kwenye kushikana mkono hapo nafikiri labda ni mtu mwenyewe, unajua. Lakini mimi I'm good na kila mtu. Kwa hiyo naweza kusema hivyo tu kwa ufupi.
Ili hizi stories za kwamba alikuandikia Jay Melody ziko wapi? Kwa sababu ndio story ambazo ziko mtaani kwamba ile ngoma ilikuwa ni ya Jay Melody lakini alikuwa kubless kama mshikaji wake.
Hapana, Jay aliandika ngoma, lakini sio kwamba ilikuwa ni ngoma yake au alikuwa anatakiwa kuimba yeye.
Okay, yeye ndo alikuandikia hiyo ngoma.
Aliandika hiyo Hauzimi?
Yeah.
Okay.
Okay.
Ilikuwa ni utaratibu kwamba mtu anaweza akakuandikia ngoma then akakupa, au ilikuwa jana? Nataka kujua story ilikuwaje.
THT ilikuwa ni kuna mfumo ambao yani ngoma ikimpendeza mtu fulani zaidi yeye ndo anaifanya. Kama kwa mfano umeona kama ngoma ya Namwaga Mboga ya Nandy na Jay Melody, ile ilikuwa ni ngoma yangu.
Okay. Yeah.
Unaona, kwa hiyo kuna ngoma nyingi ambazo ameandika mtu mwingine. Kwa mfano kuna ngoma nyingi za Barnaba ambao ameimba watu wengine. Au kuna ngoma nyingi za Jay Melody lakini ambao ameimba watu wengine.
Okay.
Au kuna ngoma nyingi za Benson ambao wameimba watu wengine. Kwa hiyo iko hivyo, ulikuwa ni utaratibu wa kawaida kabisa, kwa sababu ngoma inaweza ikawa kali lakini anaweza akafanya mtu mwingine isiyo kali.
No, okay. Isiwe kali.
Yeah.
Wow.
Sasa Benson, jina lako ni zuri sana.
Naam. Yeah, sure.
Benson. Imani yangu inaniambia pengine hilo ndio jina la kwenye cheti, si ndio?
Yeah, kabisa.
Sawa, sasa wakati unakuja unaanza miaka hiyo ulikuwa tu unaitwa Benson.
Yeah, sure.
Baada ya Hauzimi kuwa limelipuka, ukaona tu mimi hapa ni Benson ya Hauzimi. Ikatokea limekuja goma kubwa kuliko Hauzimi, yani mpaka Hauzimi likazima. Utabadilisha jina na nani ambaye alikushauri kwamba bana wewe jiite Benson Hauzimi? Auoni kama hiyo inakuunderrate kwamba yani wewe unaaminia tu kwamba ile ndio ngoma yako ilikopugi noma, yani hauwezi kupata ngoma nyingine noma wala nini? Yani wewe mwenyewe unatuaminisha sisi kwamba wewe ni Benson Hauzimi.
Yani naweza kusema kwanza hilo Benson Hauzimi ni jina ambalo mimi nimelikataa kwa muda mrefu sana. Lakini naweza kusema ni jina ambalo nimekuja nalo pia kwa sababu unajua nimekaa muda mrefu kimya. So kwa imeleta nini kama ukimya wa muda mrefu, so nimesema nikirudi inabidi niwakumbushe watu mimi ni nani au mimi ndo yule ambaye nilifanya kitu fulani.
Yeah.
So kabidi nirudi na Benson Hauzimi, lakini ni jina ambalo nimepewa na mashabiki zangu, sio jina ambalo nimejipa mimi. So mimi naamini ukipewa kitu na mabosi zako sio kitu kizuri ukakataa.
Nini kilitokea hapa katikati kwa kipindi cha
Hapo yani mpaka ukazima.
muda mrefu sana toka Benson Hauzimi?
Kwanza niseme kwanza sijazima. Sijazima na sizimi.
Azimi
Ulizima kwa sababu ulikuwa hausikiki kabisa.
Hapo katikati.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Naweza kusema ni kulikuwa hamna promotion kubwa ambayo inaweza kufanya au kupush vitu kwa ukubwa. Unaona? Tukianza kwenye production, kuanzia audio, video, alafu pia ngoma ambazo nilikuwa natoa kipindi ambacho watu wameona nipo kimya, ni ngoma ambazo nyingi zimetoka hamna video. Umeona? Kwa hiyo ni ngumu watu kuona.
Yeah, investment haikufanyika.
Kwa hiyo sasa hivi nimepata management, ndio maana unaona kama kuna vitu unaviona, unamuona Benson, unaona kila kitu Kimebadilika, lakini vile ambavyo nilikuwa najisimamia mwenyewe ilikuwa ni ngumu kiukweli.
Hapo
Changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo hapo katikati kipindi ambacho uko nje ya game na ukiangalia wenzao ambao ulikuwa nao THT unaona wanaondoka alafu wewe bado uko pale pale?
Yeah.
Changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia?
Changamoto ni nyingi, ndio nasema kama kwenye uwekezaji. Kwenye uwekezaji tuseme kuanzia kwenye kufanya promotion kwenye ngoma ikitoka, ni ngumu sana kujisimamia mwenyewe, naweza kusema hivyo, kama unakuwa hauna hela au hauna mtaji wa kuwekeza katika hiyo kazi yako, kwa sababu muziki sasa hivi kama nilivyosema awali, muziki sasa hivi ni biashara kubwa. So ni ngumu sana ukiwa hauna mtaji alafu unataka kuwekeza, ni ngumu kiukweli.
Okay.
Yeah.
Yeah, ili kuchukua muda gani kwa sababu right now naona upo under management.
Yeah, sure.
Yes, ndio.
Yeah.
Ya mwenyewe tu Bega Suit, si ndio?
Kabisa.
Sawa, smart. Sasa wewe ulikuwa unahitaji management perfect, au wewe ulikuwa unataka kusimamiwa, au wewe ulikuwa unataka mdau ambaye ana hela, ambaye ukimwambia bwana mimi nataka 600, 700, 100 ngapi kwa ajili ya kufanya 1 2 3, azifanye. Target yako kwanza wewe mwanzo ilikuwa ni ipi na ilikuwaje kwaje mpaka saizi upo kwa Suti Bega unafanya naye kazi?
Target yangu ilikuwa ni kupata timu kubwa, timu nzuri ambayo ina malengo makubwa ambayo mimi ninayo. So pia hata mimi kusign Suti Bega, it means kwamba nimeridhia na mikataba yao na mipango yao. Unajua unaweza labda ukawa na pesa lakini usiwe na mipango mizuri ya kukuza hicho kitu ambacho mnakwenda kukifanya. So kikubwa ambacho kimenivutia, ambacho nika sign au ambacho pia nilikuwa nakitazama mwanzoni ambacho nilikuwa nakikosa ni timu ambayo inaweza kunipush, ambayo kuna watu wanaweza kujigawa sehemu tofauti tofauti na tukaweza tukaisukuma game yangu ikafika mbali zaidi. So naweza mi kusema point yangu ya msingi nilikuwa nazingatia sana hapo.
Na unafikiri imesaidia hiyo baada ya kufanya hivyo? Nimeona of course imetoka EP au sio bana?
Yeah, kabisa.
Kuna Only You, kuna Ni Wewe, kuna My Mood na nini. Unahisi imesaidia at least umefikia ile lengo ambalo ulikuwa unategemea?
Kabisa. Japokuwa lengo halijafikia kwa sababu unajua ndo naweza kusema ni kama nimerudi au kama naanza tena upya. So tujipe muda kidogo, lakini matunda yanaonekana mwanzoni hapa kabisa. Matunda, yani mapokezi yamekuwa ni mazuri na kwa hiyo kuna mwanga mzuri kabisa.
Yeah. Mwanga mzuri. Ommy Dimpoz ni moja kati ya watu ambao aliongea mambo mengi sana ile siku ambayo ulikuwa una perform pale, au sio bana?
Naam.
Lakini pia kuna maneno alikuwa anakuambia kama ushauri, kukukumbusha kuhusiana na mziki na kila kitu. Uliyachukuaje maneno yake? Lakini pia ni maneno gani ambayo unayakumbuka yameweza kukupa nguvu ya kuendelea kufanya kile ambacho unakiamini?
Kwanza mimi nimshukuru pia kwa nafasi yake na kwa namna pia ambayo naweza kusema amenitambulisha tena upya kwa Watanzania. So nimshukuru. Alafu kitu kingine ambacho naweza kusema nayafanyia kazi maneno yake ambayo alinihusia. Naweza kusema nayafanyia kazi kila kitu ambacho aliniambia. Kikubwa ni alizungumzia sana kwenye branding.
Yeah.
Kwenye branding kukaa sasa ile kukaa kusimamisha brand yako ili uweze kusimama tena vizuri. So nafikiri ukizungumzia branding pia ina vitu vingi sana. So naamini nitafanyia kazi na nitafikia kwenye lengo zaidi.
Chance kama zile zikitokea pia hapo hapo unakuta msanii naye anaingizia collab. You know Dimpoz pia naye anafanya mziki bado, though sio kwa spidi kama ile iliyokuwepo mwanzo, na nyie wote ni wasanii, na wasanii wakikutana unajua kitu cha kutegemea.
Kabisa. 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 Yeah, sure.
Amkuongelea kitu kama hicho, labda kushirikiana kufanya project?
Hatukuongelea kiukweli, lakini naamini itakuja kutokea kwa sababu pia Ommy Dimpoz ni msanii ambaye pia mimi nilikuwa namwangalia sana pia kipindi cha nyuma. Alafu pia ni brother ambaye napenda muziki wake. Hata ukiangalia kipindi alichokuwa anapitia pia magumu, mimi naweza kusema mimi ndo mtu wa kwanza kuperform wimbo wake ule. Wimbo wake alifanya na msanii wa Kenya, nimesahau kidogo, lakini mimi ndo niliwahi kuperform nafikiri kabla yake hata yeye muhusika, kipindi ambacho alikuwa anapitia magumu. Nafikiri ilikuwa ni kwenye tamasha fulani hivi. So ni hivyo, naweza kusema mimi nitafanyia kazi kwa yote ambayo
The Switch.